God have mercy upon us.
My Lord, I wonder.
Yaani kadri siku zinavyozidi kusogea naona hewa ya humu ndani inazidi kuwa nzito. Kama leo, yani hewa ni nzito kuliko jana. Kimaro, hiyo yote unasikia watu wanaongea hivyo ni kwa sababu siku ya leo sio siku ya kubahatisha tena, ni siku ya kusikia.
Ila Kimaro jamani. Nimeshawahi kusema kusubiri ukweli ni kama kusubiri mvua ukiwa na nguo chache. Haijalishi ikichelewa au ikiwahi, lakini kuloa kuko pale pale na ukilowana utaumia tu.
Tukiachana na hayo yote, nimeshapata taarifa kwamba kuna mtu anakuja. Kimaro, ulisema mtu anakuja. Vipi, mbona tumuoni sasa? Kuja anakuja, sio kwamba haji, anakuja ndio. Na kuombeni tu mumsikilize bila basi kelele.
Jamani, mimi kwa upande wangu kusikiliza bila kelele kwa kweli nitajaribu, lakini sitoi ahadi.
A few moments later.
Yaani Salumu, hizi ndo kero za Salumu sasa. Ukienda naye sehemu, yani lazima kuchomeshe mahindi. Yani sasa amekaa saa zote huko nini? Ila wakati huu najiuliza, nilijiuliza mara nyingi sana, je, ni kosa kupenda au kosa ni kukubali kuwa siri? Ila kwa sasa kwa kweli sitakuja tena kama kivuli. Nitakuja kama mtu mwenye sauti. Kwa sasa sikukuu kwa kweli imenifundisha mambo mengi sana. Yaani sikukuu ilivyopita. Yaani ukikaa kimya sana wengine huandika historia yako.
My Lord, I wonder.
Jamani, habari zenu, mnaendeleaje? Sisi tuko salama tu, japo umeingia bila kugonga hodi, lakini okay, anyway, karibu sana. Asante.
Ehe, kimeanza kuumana, fataki zimeshafika kabla ya usiku.
Dada karibu sana. Nadhani wewe ndiye tuliyekuwa tunakusubiri hapa na umetuweka. Sasa tunatamani kusikia ukweli na hatuna jambo lingine lolote ambalo limetuweka hapa zaidi ya kutaka kusikia ukweli.
Hata mimi sina jambo lingine ambalo limenileta. Nimekuja kusema ukweli tu, wala hamna kitu kingine. Afadhali jamani. Haya, sema, sisi tunakusikiliza. Lakini ukweli ni kwamba sikuja kuvunja familia yenu. Yaani nilikuja kwa sababu na yaani nimekuja kwa sababu niliahidiwa. Jamani, uliahidiwa? Uliahidiwa nini? Yaani jamani, mimi bila kupepesa macho wala kuogopa, mimi kwa kweli yani niliahidiwa ukweli, mwelekeo na siku ambayo nisingekuwa siri tena.
Ulichokuwa ukijui dada, ahadi za wanaume huwa kama fataki, zinang'aa kwa sekunde tu, kisha giza linafuata na kutawala.
Wetin be this? Wetin be this?
Yaani we dada, we bwana wewe.
Aisha, mimi naomba tu kwa kweli kwa sasa unielewe. Ni hivi, nilikosea.
Yaani hayo sio nataka kuongea Kimaro. Kwa kweli yani ndio unaongea kauli hiyo saizi. Ulikosea muda mrefu. Ama kweli hapa kwenye nyumba jamani, kila mtu kaumia kwa njia yake.
Yaani ninachoshindwa kuelewa ni kuhusiana na wewe Kimaro. Hivi Kimaro, kinachokushinda kusema yote hapa ni nini? Si useme yote. Mzee Hamisi, ni kwamba yani nilidhani ningeweza kudhibiti hisia zangu, lakini nilidanganya watu wawili na nikajidanganya zaidi mimi mwenyewe.
Sasa Kimaro jamani, kwani unanitendea haya lakini? Kwa nini hukusema mapema?
Yaani da he. Uniwe tu radhi mke wangu Chikunde, kwa sababu nilitaka kukaa na vyote.
Kimaro. Hapo sasa, hapo ndipo mwisho wa sentensi ya wanaume wengi.
Yaani da, Lakini sikukuu hii imenifunza thamani ya kujiheshimu na imeniongezea kuwa kimya sio uvumilivu, ni kujiumiza tu taratibu.
Chikunde, najua kwa sasa nimevunja imani.
Siyo imani tu Kimaro, umevunja hadi kalenda ya sikukuu.
Hebu tukiachana masiara ya komba, ukweli umetolewa. Najua ukweli umetoka, lakini maamuzi bado hayajatolewa. Naomba sasa tufikie kwenye haja ya maamuzi sasa yanatakiwa yatamkwe.
My Lord, I wonder.
God have mercy upon us.
Hivi Kimaro, kwa sasa hivi unajiona baada ya haya yote unahisi bado una familia?
Kumekucha, kumekucha.
Na mimi pia, hata mimi pia nitaondoka nikiwa nimepata jibu moja. Sikuwahi kuwa chaguo lake.
Mwanaume kikaangoni kati wakati. Hii sio mwisho, hii ni pumzi ya moto kabla ya uamuzi baba.
Eh?
God have mercy upon us.
My Lord, I wonder.